Atukuze mfalme Zumaridi. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema ya kusimama mbele zenu, lakini pia mbele za dunia, lakini pia mbele za mbingu. Nimesimama mbele zenu mahali hapa si kwa akili yangu ya kibinadamu. Nimesimama mbele zenu hapa kwa neema na rehema za Mungu aliyenikirimia neema. Atukuze baba yetu Mfalme Zumaridi. Nimesimama kwa habari ya kutoa shukrani. Siku ya leo ni siku kubwa ya kumshukuru Mungu kwa kila ambacho alikitaka kwetu wanadamu, alikiomba kwetu wanadamu, akakihitaji kwetu wanadamu, na tukakifanya kwa utukufu wake bila kuogopa binadamu. Tukakifanya, tukafanya sherehe, tukamtukuza Mungu kama jinsi alivyotuomba, nasi wanadamu tukatii sauti yake, tukatimiza kila ambacho Mungu ametuomba. Atukuze mtawala, apewe sifa mtawala. Hivyo nimesimama mbele za dunia na mbele za Watanzania wote na mbele za mbingu na mbele za malaika na mbele za makerubi na mafarasi kutoa shukrani mbele za Mungu hata kunisimamia kwa zoezi zima ambalo haikuwa rahisi kulifanikisha. Lakini kwa neema na rehema za Mungu tukalifanikisha kwa nguvu zake. Kwa akili ya kibinadamu ilikuwa haiwezekani, lakini kwa neema yake na kwa tamko lake Mungu alisema itawezekana. Mimi ni Mungu niliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanangu, nakwambia inaenda kuwezekana. Sema amina, mwana mfalme. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimeshika maiki hii ya kusema asante Mungu wangu. Umetuwezesha, umekuwa pamoja nasi katikati ya maombi. Maombi yote ambayo tumeyaomba ulikuwa pamoja na sisi Baba, haujatupungukia Mungu wetu uliyetuumba. Umesema na sisi mambo mengi sana Mungu wetu uliyetuumba, takriban muda wote wa maombi ambayo tunayaomba kwa habari ya tukio hili ambalo limefanyika tarehe 20 mwezi wa 9. Hivyo nimesimama hapa mbele ya Watanzania na mbele za dunia yote kwa ujumla kutoa shukrani kwa Mungu kwa sherehe kubwa ya kimataifa, ya sio ya kimataifa, ya kimataifa ambayo imefanyika, sio ya kitaifa ile. Ile ni ya kimataifa. Jamani, si mataifa haya? Sio mataifa haya? Hiki ni kitaifa au kimataifa? Hey. Kwa namshukuru sana Mungu hata kunitetea kwa habari ya sherehe kubwa ya kimataifa ambayo ilifanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025, mwaka wa matendo, mwaka wa Mungu kujulikana katika uso. Si akili yangu wala ujasiri ambao ninao na familia yangu, si ujasiri wa kibinadamu. Sema amina wanaomfahamu Yesu. Ni ujasiri wa kimbingu ambao tumekirimiwa uzao wa kwanza na Mungu Baba aliyezitanda mbingu na nchi. Ametukirimia imani, ametukirimia ujasiri, ametukirimia ushujaa, ametukirimia neema ipitazo neema zote. Sema amina mwana mfalme. Hivyo ninampa Mungu maua yake. Atukuzwe mfalme. Ninampa Mungu nini? Maua yake. Mungu, pokea maua yako uliyepanda ndani Mfalme Zumaridi. Hii ni imani zaidi ya Ibrahim. Ibrahim, uko hapo unanisikiliza vizuri sana. Imani yako ilikuwa imevunja rekodi. Imani yako Ibrahim, uko hapo unanisikiliza. Imani yako ilivunja rekodi. Sasa sijui ya Zumaridi imevunja nini. Yako ilivunja rekodi. Sasa hii sijui tuiseme imani au kama kuna jina lingine tungeita. Kama kuna jina lingine la zaidi ya imani tungeliita. Maana sio imani jamani hii. Apewe sifa mtawala. Na Mungu sasa ndiye anapenda imani zilizopitiliza, sio imani za mashaka. Imani za mashaka hazina kazi. Sema bila mwana mfalme. Au bado na mashaka wewe hapo? Nani na mashaka tumtupie baharini? Ukiwa na mashaka tututie giza sisi. Tukurushe kwenye bahari huko. Ukaliwe na nyangumi na maparara na manina na kila kitu, masamaki masamaki gani ya makali haya? Yale yaliyommeza huyu dada usima samaki gani? Manyangumi yakakunyangumi humo baharini. Kama una imani. Mwenye imani hula vyote. Chochote kinachokuja wewe tembea nacho kama una imani. Sema bila bwana mfalme Zumaridi. Mwenye imani hula vyote. Dhaifu ya imani huwa anasema hivi hiki kinawezekana kweli? Huyo ni dhaifu. Dhaifu wa imani. Kwa hiyo kisiwezekana. Kama Mungu iliwezekana kutuumba, iliwezekanaje kutuweka duniani sisi? Iliwezekanaje kuwepo dunia? Iliwezekanaje kuwepo wanadamu wanatembea? Iliwezekanaje? Eti iliwezekanaje tukawepo tukajuana tukasalimiana asubuhi, tukuzwe Zumaridi, wengine Bwana Yesu asifiwe, wengine asalamu alaykum, wengine tunasema ni nini huko? Iliwezekanaje? Kwa nini isiwezekane hii? Iliwezekanaje wewe mwanadamu kuwepo unapumua? Jibu nasema ni kwa neema ya Mungu. Sasa ndicho kingine. Si ni Mungu aliyekuweka wewe ndio anafanya tena kule. Sasa apewe sifa mtawala. Ninamshukuru sana Mungu wangu aliyenitia nguvu akaniwezesha, pia na aliyonipiga kampani wote juu ya sherehe hii. Mbarikiwe sana na Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Wote ambao mlijali, mkajali, mkanipiga support, mkanishika mkono, mkajali kwamba baba ameelemewa, sasa tumshike mkono. Mungu awabariki sana, awazidishie, awapandishe kupitia pale ambapo mmeguswa na mkatoa, basi Mungu apate kuwazidishia maradufu na awabariki katika kazi za mikono yenu. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Lakini pia ninamshukuru Mungu hata kunikirimia neema ya kufanya mtoto wangu aliyetoka katika kiuno changu cha kimwili hata kumfanya kuwa mfalme. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sio rahisi, ni kwa neema tu ya Mungu. Mungu amenikirimia neema hata kiuno changu kimekabidhiwa vazi, kimekabidhiwa kofia, kimekabidhiwa viatu ambavyo ni mamlaka, kimekabidhiwa fimbo kwenda kuyachunga mataifa. Namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu hata kufanya kizazi changu kuwa watawala. Maana wako haiko mmoja. Kuwa watawala na Steve hapa. Steve juzi amefanya tukio kubwa sana lakini hatuwezi kuleta hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kupitia huyu mtoto Steve. Namshukuru sana Mungu. Huyu mtoto Neema, namshukuru sana Mungu. Mtoto Devi mdogo, namshukuru sana Mungu. D Gift hata na K, namshukuru sana Mungu. Lakini pia hata ushindi kwa aliko kazi anaifanya, namshukuru sana Mungu. Kwa neema aliyotukirimia familia, ni neema kubwa ya ajabu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ni neema ya ajabu ambayo tumekirimiwa na Mungu. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Niko hapa kutoa asante. Asante yangu nyingine iko jikoni na ndani watoto, chakula cha watoto. Hiyo ni shukrani yangu, nimetoa watoto wale washibe.
Na wenyewe wabebe, kama watabeba, kama unaweza kubeba unaweza utabeba, sio kubebewa na wazazi. Kama unaweza mtoto kubeba utabeba. Huwezi kula mpaka ubakize. Ukibakiza Anita atakula atamalizia. Hivyo hiyo ni shukrani yangu. Kalamu ya leo, kalamu ya watoto, kalamu ya familia hii, watoto hao watakapoenda kupata madini, chakula wakashiba, wakashangilia. Hiyo ni asante yangu mimi kwa kile ambacho amekifanya. Kwanza naona kama sijafanya hata asante kwa yale ambayo Mungu amenikirimia. Watumishi wa Mungu, nimekirimiwa mimi, ngoja uje uone. Hapa ninaongea lakini naona wewe bado hujanielewa. Lakini ipo siku utakuja kunielewa. Kumbe Zumaridi ilimaanisha hivi. Nimekirimiwa, nimekirimiwa. Nimekirimiwa na Mungu aliyeumba ulimwengu. Nimekirimiwa na Mungu aliyeumba dunia na vyote vilivyomo. Kama ni watu wenye bahati sasa mbele za Mungu, bahati, wenye bahati mbele za Mungu, wa kwanza mimi dunia nzima. Wa kwanza mimi. Wanasema huyu dada na bahati, hata mwenye bahati. Bahati kumbeba Mungu ni bahati ya ajabu wewe. Bahati. Kwa ninamshukuru sana Mungu. Hata kuchagua bonde hili na kuliumba na kukaa ndani yangu na kunipatia ushujaa na ujasiri. Hiyo ni bahati. Hivyo nimekirimiwa na Mungu bahati. Sadaka lawe amina. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Mimi nimepata. Kwa leo ukiniamini mimi utapata kutoka kwangu mimi. Au sio? Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mwenye kupata, mwenye kukosa, mimi nimepata. Sasa atakaye niamini na yeye atapata kutoka kwangu. Nitampa. Ila Mungu dunia nzima amemuona Zumaridi, na hii ni mwisho. Dunia nzima Mungu amemuona Zumaridi. Kisha kama jinsi kipindi kilichopita dunia nzima Mungu alimuona Yesu. Uongo? Dunia nzima Mungu alimuona nani? Kipindi kilichopita, kizazi kilichopita, dunia nzima Mungu alimuona Yesu. Wale waliomwamini Yesu walipata kutoka kwa Yesu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Wale Yesu Mungu alipokaa ndani ya Yesu, ina maana Yesu alipata bahati kubeba uungu wa Mungu. Umenielewa? Alipata bahati japo walimsukasuka, japo walimuandama, japo walitaka kumfanyia ya kumfanyia, lakini ngoma ilisimama. Sema haleluya. Asante bwana na mama wangu. Ngoma ilisimama na ikasonga mbele, kwa sababu aliyekuwa amekaa ndani ya Yesu ni Mungu. Aliyekuwa, nikisema aliyekuwa, na maana ameshapita. Aliyekuwa amekaa ndani ya Yesu ni Mungu. Na ndiyo maana waliomwamini Mungu ndani ya mwili wa Yesu waliambulia na wao vitu vya kimungu. Wakaambulia karama, wakaambulia vipawa, wakaambulia macho ya rohoni, wakaambulia utumishi, wakakimbiliwa, wakapokelewa na mataifa, wakaponya kwa vivuli, wakaponya kwa leso. Lakini aliyekuwa amepata bahati ni huyu. Kwa hiyo wale waliomwamini nao walipata bahati kupitia aliyepata bahati. Kwa hiyo mimi naambia Watanzania wenzangu, Watanzania wenzangu, nawaambia hapa, naongea kama nacheka, ngoja kesho. Bado wiki hizi tu. Sema amina Bwana Mfalme Ismail. Nawaambia Watanzania wenzangu na dunia Ujumla, nimepata bahati kushukiwa na Mungu. Nimepata bahati kuzaa mfalme mwanangu, mpaka na wajukuu wa falme kina Steve, wajukuu wafalme, mpaka na mashangazi kina Neema wafalme, kina David mdogo, hao ni wafalme hao. Atukuze mfalme Zumaridi. Jana usiku Mama Mariama juzi usiku aliona ujumbe, alimuona Steve anavyomuongelesha. Steve huyu mtoto. Mpaka aliamka na shangazi, jamani. Mimi nakuongelesha mtoto mdogo huyu jamani, mdogo. Wewe unaona mdogo, unaona wewe unaangalia mwili wake huo. Hey. Waone hivi vitu watoto wananenepa. Waone hivi. Waone hivi wanapendeza. Kuna gharama hapo natembea. Yaani yule mfalme Zumaridi. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Hiyo haya ni maajabu. Sema ni maajabu. Sema tena haya ni maajabu. Sema tena haya ni maajabu. Sema kwa uhalisia haya ni maajabu. Haya ni maajabu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Mwambie jirani yako haya ni maajabu. Sema haya yanavunja rekodi. Haya yanavunja rekodi. Sijui tufanyaje tu jamani. Yaani yanavunja rekodi. Yameshavunja. Sema haleluya. Sema haya ni maajabu. Sema hakika huyu ni Mungu. Anaenda kutukuzwa. Anaenda kuhimidiwa. Anaenda kuhimidiwa. Anaenda kutukuka ulimwenguni kote. Sasa sema amina tena wana mfalme Zumaridi. Sema amina tena kanisa pale. Haleluya, haleluya. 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 Mama mkwe. Say amen, haleluya. Mpe makofi Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi.
Haleluya. Haya maajabu, haya maajabu, njoo uone maajabu, haya maajabu, haya maajabu, haya maajabu, haya maajabu, haya maajabu, haya njoo uone maajabu, maajabu.
Amen. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Unaambiwa kwamba Mwenye imani anakula vyote. Maana ya kula vyote na maana haupaswi kuwa na mashaka na chochote mbele za Mungu aliyekuumba. Umenielewa? Ndio maana ya kula vyote. Yaani chochote. Hivi kweli napona ugonjwa mkubwa wewe? Kwa Mungu naacha kupona. Mungu aliyekuumba wewe. Mungu ambaye ameumba, hebu angalia milima. Yaangalie milima tu ya Mwanza hapa, uiangalie. Nani alianza kutengeneza ile milima akaibumba hivi, akaanza kuiweka akaipandikiza? Iangalie milima iliyobebana, iangalie mawe hayo. Mawe yaliyobebana, yaangalie. Angalia bahari. Nani alichimba bahari? Nani aliyechimba bahari akakokotoa likawepo bahari? Liangalie bahari sasa. Bahari zote za duniani hapa ziangalie. Angalia milima. Kuna milima Evaristi ni milima. Wangali nani alienda kaweka mawe mchanga mpaka kama milima mpaka huko. Milima ambayo mpaka leo watu nakwenda wanaenda kusurvey. Angalia hiyo milima. Nani aliweka milima? Ziwa Victoria, angalia hapo. Inazama meli, inaishilizia huko. Angalia meli, angalia miti. Nani alianza akapanda miti tu, akapanda tu, kwanza alipanda lipandaje? Ina maana ilikuwepo, ndio mbegu tukaendelea kupanda. Au sio? Angalia mazao tunayokula yametokana na nini? Mazao hayo ambayo tunakula sisi tunashiba yanatokana na nini mazao? Unasema si ni mbegu, hizo mbegu zimetoka wapi? Huo mpunga wa kwanza umetoka wapi? Yaangalie mazao, angalia ndege, angalia wadudu, angalia nyama, wanyama, angalia kote huko, hebu wewe pita, angalia, alafu ndio uone kwamba Mungu anashindwa, kwamba anashindwa nini? Kwamba anashindwa nini? Tazama yote, wewe mwenyewe jiangalie, unatembea, unaishi, unapumua, ilikuwaje huko wewe? Ilikuwaje binadamu kawepo, unatembea, unaishi, ilikuwaje? Ukitazama hapo, no discussion. Yaani kwa mbele za Mungu hakuna mjadala wowote, ni tiki tu. Sema amina Bwana mfalme. Angalia Mungu akitaka Mungu kwamba wewe sasa maisha yako yameishia hapa. Miaka yako imeishia hapa, nilikuumba wewe ukae miaka kadhaa, haina maswali, umeuma hujauma twende. Umeugua hujaugua, no maswali. Umefikia muda kikomo cha kuishi duniani. Twende ukaendelea kuishi mbinguni. Unaweza kupinga? Unaweza kupinga? Sasa hakuna jambo wa Tanzania nipate kueleza na dunia. Mtajiuliza swali na maswali juu ya jambo hili wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Hebu kaa kwanza utafiti habari ya Mungu. Kaa, unajua wazungu huwa wanatafiti kwanza. Huwa wanatafiti, wanatafuta kwanza utafiti. Kisha akipata jibu anafanyia kazi. Hebu kaa umtafiti Mungu. Na ukimtafiti Mungu hautammaliza. Hautammaliza. Ina maana utajipa majibu tu mbele za Mungu. Hautaweka swali. Kwa hakuna jambo linalomshinda Mungu, ila unakuwa wakati wa Mungu haujafika kufanya jambo hilo. Amen. Unakuwa wakati wa Mungu haujafika kufanya jambo hilo, lakini wakati wa Mungu ukifika hamna maswali. Yeye ni Mungu, yuko juu ya binadamu, yuko juu ya viumbe vyote alivyoviumba. Yeye yuko juu na mambo yake yote yako juu na fahamu za wanadamu. Sema amina Bwana mfalme Zumari. Na mambo yake yote Mungu yako juu ya fahamu za wanadamu. Wewe mwanadamu unakomea hapa, mwenzako ana mwendelezo, maana yeye ni Alfa, Alfa, mwanzo tena na mwisho. Kwa hakuna kinachoshindikana. Akitaka ndio, ndio, akisema no, no. Sasa utaanza hivi, huyu mama ana akili, mtatukana mno. Lakini siku zenu za kutukana zinaenda kugota hapo. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya kibinadamu akafanya vile. Hakuna. Hayupo. Mwana mtafute.
Hilo hamna binadamu hivyo. Hayupo. Narudia tena, hakuna binadamu kwamba unatoa pesa zako na watu wanashiriki kuchanga na wamekubali wafanye sherehe ya kukaribisha watumishi ambao kibinadamu hamuwaoni. Hivi kuna mwanadamu mwenye akili hiyo jamani? Kuna mwanadamu mwenye akili hiyo kwamba from nowhere, yani hauoni kitu, alafu naambiwa changia tufanye sherehe ya kuwakaribisha ndugu zetu, leo ukachanga tena kwa roho moja, sio mbili. Na sherehe ikafanyika na mabango yakatembea, mabango haya hapo ya tunakomea kwa wasanii kwa rusha rusha kwa kila wazee tuliwarusha lini? Alikuwa mfalme Zumaridi. Hivyo tunakijua tunachokifanya, tunakijua tunachokifanya, na sio kwamba ni mapungufu wa akili. Tuna akili zote timamu, tumeumbwa na Mungu na akili Mungu akatuongezea na za ziada, na mpaka tukafanya haya. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, Yesu subirini tu. Nimesema huu ni mwaka wake. Sirudi tena. Ili anazidi kukazia yangu nimesema. Ni mwaka wake. Mungu lazima ulimwengu umjue. Utamjuaje ulimwengu kama hakuna matendo? Dunia itamwabuduje Mungu kama Mungu hajaonyesha maajabu yake katika uso wa dunia? Kipindi Yesu hajafanya maajabu, wengi walimtukana na kumzomea na kumtukana, kumfanya majanga mengi. Lakini Mungu baada ya kuanza kujifunua ndani ya mwili wa Yesu, wote walishuka, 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 walishuka. Kwa nini walishuka? Walishuka kwa sababu waliona maajabu ambayo amefanya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hata leo wanadamu wanakwenda kumwabudu Mungu. Sasa hivi hamwabudu, kwani mnaabudu? Mnasali nini? Nani anasali huko nje? Mnajua maana kusali lakini? Au nafikiri kusali kupeka sadaka tu kama nimesali? Kuwewe kujipamba na kwenda kanisani ndio umesali? Huwa hamjasali. Sasa mnakuja kusali. Mmesali nini? Mmeabudu wapi sasa? Mtu unasali huku mzinzi, unasali huku mchawi, unasali huku mwongo, unasali unapigana, unasali unatapeli watu, unasali unafanya hivi, umesali. Unaenda kanisani ndani ya mkoba wako una dawa za kienyeji. Unasali, ukitoka kanisani unapigwa chale. Umesali nini? Kuna mtu anasali duniani hapa? Kuna mtu anasali? Nenda kanisani, uongo, unafiki. Unafiki, hamna anasali. Una sasa mnakwenda kusali kwa kutetemeka, kwa kuogopa, kwa kushuka, kwa mnaenda kusali. Naongea uongo watumishi wa Mungu. Mungu alikuwa akiangalia duniani, haoni mtu anayemwabudu Mungu. Haoni. Unakuta mtu amekazana mlimani, mlimani huko mambo yanaisha huko mlimani. Wameenda kwenye mlima kusali, wanavutana ka koti, wamezidiwa. Kwanza anapiga, alafu anarudi kusali. Baba, wameshashushia mizigo kwenye mlima. Ile wadanganya. Na wadanganya mimi. Kuna mtu Arusha alikamata na mke wa mtu mlimani, mchungaji. Akakamatwa na mke wa mtu kwenye mlima. Anashughulika na waumini wanasali huku, yeye anasali huko kwenye kona na mke wa mtu. Mlimani. Kuna watu wanasali huko. Hakuna mtu anayesali. Mimi naongea Zumaridi. Hakuna mtu anayeabudu. Sasa mnakuja kuabudu, mnakuja kumtukuza Mungu, mnakuja kusali. Shalom. Na utasali mtumishi wenyewe ambaye anakuongoza mchawi. Anatumia manguvu ya giza. Ameshapigwa chale, anailiza amevaa, Anakuongoza, utaabudu wewe? Hakuna ibada. Ibada hamna kule. Hakuna ibada kama Mungu anaabudiwa. Hamna. Naomba leo neno Zumaridi. Tena mrushe hizi. Msiogope, mimi nipo tu hapa napambana mpaka mwisho. Jamani, naongea wewe watumishi wa Mungu. Unakuta mchungaji ana kundi la majambazi. Ana kundi la majambazi na silaha mchungaji. Halafu nasema kwamba anasali. Jumapili anakuja na Biblia. Hey, sasa Bwana, neno la Bwana, Bwana amenitokea wakati usiku kwenye ujambazi. Halafu anakuja hapa anaanza kuabudisha watu. Na ninyi mmesema Bwana Yesu asifiwe, amina, Yesu apewe sifa. Mnasali nini? Mimi wakanapasua kweli, Zumaridi ni msema kweli. Mimi ni msema kweli. Na siku zote wasema kweli huwa mnawapinga, wasema uongo ndio mnawapalilia. Ila wasema kweli mnajitahidi kuwatafutia mbinu ya kuwazima. Hii ngoma haizimiki. Hii inakwenda paradiso. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sasa dunia inakwenda kuabudu. Mko hapa. Mko hapa. Naongea kama natania, namaliza. Dunia hizi zifanyike klipu za kumbukumbu. Alisema Zumaridi. Sasa dunia mnakwenda kuabudu. Dunia mnakwenda kuabudu, mlikuwa hamwabudu. Sasa mnakwenda kuabudu, mnakwenda kuwa na hofu ya Mungu. Hapakuwa na mtu yoyote aliyekuwa na hofu kuanzia kiongozi mpaka chini. Hakuwa na mtu kuanzia kiongozi, msija askofu, mchungaji, kuanzia huko, kuanzia juu mpaka chini, uongozi wa kanisa. Hapakuwa na mtu aliyekuwa na hofu. Ni mimi tu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Maana ndani ya makanisa ndio kuna ubaya huo mwingi. Ndio kuna wizi, ndio kuna uhuni, ndio kuna utapeli, ndio kuna ufisadi, ndio kuna nini kwenye makanisa humo humo. Hey, mko mnasali nini? Kwamba mbingu ikiangalia Mungu Baba akiangalia duniani alikuwa anakutana na ibada. Jamani, tuambizane tu kweli. Alikuwa anakutana na ibada? Hakuna. Akiangalia hivi, ibada inayokutana ni ya Zumaridi. Inayopingwa, inayokataliwa, inayosiakiwa, ndio alikuwa anakutana hiyo. Lakini akiangalia hivi anaona giza. Giza, giza. Yaani 0 plus 0. Sasa anakwenda kuona sasa Mungu kwamba naabudiwa. Si mko hapa? Mtamwabudu ni kwa virungu, mtaabudu. Mtaabudu tena kwa hofu, kwa tetemeko, kwa kumwogopa Mungu, kwa kukimbia kimbia, kwa kufuata sheria na kanuni za Mungu. Mtasali. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Kumwabudu. Mnaenda kuabudu. Hata kuabudu mbona matendo makubwa kama haya hapo? Utasubiri nini wewe? Utakuwa unakuwa na mzimu wa aina gani huyo asiyetetemeka na kuogopa? Mnaenda kusali. Mimi naongea namaliza, mtaniambia hizi kitu zitunzwe. Watu wanaenda kuabudu. Maajabu yanayokwenda kutokea hayajawahi kuwako tangu misingi ya dunia kuumbwa, yanayokwenda kuonekana na kutendwa na Mungu. Nawaambia, taifa hili la Tanzania limependwa kwa kiwango kikubwa, maana Mungu ametokezea Tanzania kisha anaenea mataifa mengine. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Leo mtatuona mataila, mtatuona hatufai, hatuna akili. It's up to you. Tutaonekana kama ni mafala.
Nguoni mtayatukana, lakini subirini. Wewe unayetukana, hakika utakapoona maji utafuta haraka sana matusi mle ndani, utayafuta haraka, na unakuta yameshanyonywa, yameshaenea. Kile aliyetukana nyinyi, wewe mtu mnahamishia kwenu kunanyonya ili asije akafuta. Akifuta imeshaenea. Akitupia tu sio nyonye tulihifadhi. Wewe ndio tuhifadhi, wewe usirudishie. Wewe hifadhi tu. Atakapokuja kuona matendo atafuta kote wakati tumeshaeleza sisi. Haya tunaweza kutupia. Haya mlisema hivi. Haya mlisema hivi. Haya mlisema hivi. Hakuna kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Mungu alituumba, huo ndio mwanzo wa binadamu. Alituumba, na kama alituumba lazima arudi tena kutukarabati tumwabudu kwa utukufu mkubwa, kwa hofu kubwa, kwa tetemeko kubwa, kwa imani kubwa. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Mungu alijikuta hajawahi kuwa na mjomba. Sasa kiumbe hakina mjomba. Unafikiri ni kwamba anaweza akashindwa kufanya jambo? Hakina mjomba, hakina bibi. Wewe unayetukana una bibi. Wewe unayetukana una mjomba, una shangazi, una mjukuu na nani? Wewe unatukana. Sasa kiumbe kinachoabudiwa, tunachokitukuza sisi leo watoto wa Mfalme Zumaridi, hakijawahi kuzaliwa. Sasa nani atabishana na kiumbe hakijawahi kuzaliwa? Wewe ulizaliwa, ulitungishwa mimba, tena kwa mkono wako ukazaliwa. Sasa kiumbe ambacho tunakitukuza leo, tunakipa heshima leo, watoto wa Mfalme Zumaridi, hakijawahi kutungiwa mimba. Je, kitashindwa nini? Watoto wangu, kinashindwa nini? Kitashindwa nini? Hakijawahi kuumbwa wala kuzaliwa wala. Mimi ukiniuliza mwanzo wa Mungu, mimi siwezi kujua mwanzo wa Mungu. Yeye ndiye anajua alianzaje akawepo. Mimi namtukuza tu. Yeye mwenyewe alijikuta. Akajikuta yupo tu, akaanza kufanya maajabu, alijikuta. Sasa kiumbe kilichojikuta kikafanya mbingu yote ikawepo, mbingu malaika wakawepo, akatengeneza makerubi, malaika wa vita wakawepo. Wewe unaweza kusema nini wewe? Malaika wakawepo, tukawepo sisi wanadamu kwa kupitia kile kiumbe. Bado mimea hii imetokana na Mungu. Kila kitu unachokiona hapa duniani kimetokana na Mungu. Kila kitu akiamua kifute, kila kitu kinafutika, panabaki hewa. Akiamua kama nimeamua dunia yote nifute, sekunde moja nafuta. Yaani ile sekunde inaisha, dunia haipo. Akiamua sekunde, dunia yote, wanyama, wanadamu, mimea, miti, milima, majumba, akiamua sekunde anafuta, panabaki historia. Tunakuwa hatupo sisi. Sasa hicho kiumbe unaweza kusema kwamba anaweza kashika hivi, mama, inawezekanaje? Hivi wewe unaweza kusema inawezekanaje? Unaweza kumjaji Mungu wewe binadamu? Mungu unaweza kumchallenge. Ukamchallenge Mungu. Mungu huwezi kumchallenge. Kile ni kiumbe. Kwanza hakionekani. Kinafanya mambo hakionekani. Huwezi kukishika hata. Hakionekani. Na ndio maana akatuumba sisi, akatuwekea maroho magumu. Maroho sio ogopa chochote, akipelekwa kwa anaenda, anarudi, anaendelea. Akaweka roho zenye ujasiri zisizoogopa. Mimi nikiitwa kwa habari ya hawa, nikiitwa popote nitasema kama ilivyo.
Nipindishe ili iweje? Niende jehanamu nikateketee moto niogope mtu? Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Huyu ni Alfa. Ukiambiwa Alfa ina maana ni mwanzo. Omega ni mwisho, kwamba yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Sasa hawa tuliomo katikati humu tumetokana na mwanzo, tumetokana na mwisho. Tuliopo hapa. Amen. Amen. Tumetokana na Alfa, tumetokana na Omega. Alianzisha mbingu huyu, aliyekuja kuifunga huyu. Sasa hapa katikati sisi tunaweza tukamchallenge Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Eti Pastor Kefa, unaweza kumchallenge Mungu? Yeye alianza na anakuja kufunga kwa wanadamu, kuturudisha sehemu huko, anakuja kufunga. Sasa sisi tuliomo humu ndani humu tunaweza tukambishia huyu aliyetuanzishia na atumalizia. Sasa huyu aliyetuanzishia tupo leo na anakuja kufunga, kuna kitu gani atashinda kukifanya sasa katikati hapo? Lipo jambo ambalo anaweza akalishindwa? Kalipo. Anakuwa hajataka au hajapenda au wakati wake haujafika wa kufanya jambo la kutisha dunia. Lakini wakati wake ukifika, ina maana kwamba no discussion, hakuna mjadala, anafanya, hakuna mjadala wowote ambao utasimama. Yeye alianza kutuweka wanadamu. Hata ushetani anayejigamba kuwakamata wanadamu kumwabudu yeye katoka kwake. Hata ushetani ambaye leo amewapa watu utajiri wa laana, kawatajirisha utajiri wa laana, utajiri wa baadaye kulia. Hata yeye akatoka kwake akamwasi. Ila yeye shetani sio kama yeye ni Alfa, yumo ndani ya, yani yuko ndani ya sisi humu ambaye tumeumbwa na Mungu. Alfa yupo, Omega ndio yeye ambaye ni Alfa. Shetani yuko humu kwetu humu. Sasa ni jambo gani gumu la kuweza kumshinda ambaye anaweza akaizima pumzi wako muda wowote, akaizima nywi? Tuone, pumua sasa, tuone kama unaweza kupumua. Jambo gani analishindwa ambaye anashikilia pumzi ya mwanadamu? Tembea na imani, toeni roho za mashaka. Umeelewa eh? Kwako wewe unaona kama ni ajabu au kwa dunia ya Tanzania, lakini kwake anaona kwamba ni jambo rahisi mno, kwa sababu hawa ambao leo tunategemea watoke ndani ya mwaka huu wameumbwa na Mungu, na huyo huyo Mungu anarudisha, amewaumba yeye na anarudisha. Kwa sababu gani? Hawakwenda katika mkono salama, wamekwenda katika mkono haramu. Kwa lazima Mungu arudishe ili waje wajieleze walikuwa wapi, walifikaje kule, walijiunga, walifanyaje, waieleze jamii, waieleze dunia, walifikaje huko. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Walifikaje huko? Wakae sasa waanze kuieleza jamii, wakae kwenye media mbalimbali, waanze kusema ili shetani agundulike duniani kote, ili dunia imkimbie shetani. Kwa hiyo huu ni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu hakuna mwanadamu mwenye kuweza kuuzima. Na utukufu huu umeshafika. Piga garagaza, umefika. Piga garagaza, umefika. Mimi nawaambia mnaenda kusali, lakini nawachezea na watania mimi. Mnaenda kusali. Mnaenda tena kwa sheria za Mungu. Mnaenda kuabudu. Mko mnaabudu nini? Tunaenda kanisani, ukitoka kanisani unaingia baa. Unaenda kanisani, Toka kanisani unaingia guest, unapigwa kwanza hapo afu unaenda nyumbani. Unaenda kukesha mikesha ya Krismasi, haufiki kwenye mikesha. Unaenda kwa wanaume kwanza unashushiwa. Unafika sasa nimerudi nilikuwa naimba sasa sauti ya pili. Wakati sauti yako ya pili unaenda kuimbia guest. Unafikiri Tania? Humu humu waliomo humu wanasema mimi na baba wameyafanya hayo. Wameyafanya. Nenda kwenye mkesha mume wangu. Baby, honey, nikuage, nenda kuabudu jamani. Mungu ametufikisha jamani salama kwenye Krismasi. Tumefika salama bila matatizo na familia yetu na watoto wetu. Baby, lala pumzika. Huyo kumbe amepanga na mtu. Kapanga na mtu, baby baby wapi? Anaingia guest. Krismasi, mwaka mpya, Pasaka, anapasuka. Anarudi, yani leo mume wangu nyimbo nilikuwa nazishusha tu. Kumbe mzishusha nyimbo ikiwa guest. Nyimbo za kila rangi mzishusha. Sauti ya 5, sauti ya 4, sauti ya 5. Sauti zote umezishushia kwenye umo. Unasema kama nilikuwa kanisani. Kanisa la wapi? Mtoto mdogo kwenye ibada hizo miaka 15 13 anabikiriwa. Kusali. Mtoto anatoka na anakuja na bikira, imepasuliwa imetoka. Mlikuwa mnasali wapi? Naenda kanisani, nasali, si kanisa gani? Nasali Mlima wa Utukufu, nasali Moravian, nasali Anglikana, nasali Roman Catholic, nasali si naenda kwenye mawaidha, naenda kwenye tarawih, naenda wapi? Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Hakuna ibada. Hakuna ibada huko. Hakuna ibada huko. Hakuna ibada. Unasali mtu una chale mbichi. Unasali mtu una madawa unaoga ndani ya kienyeji. Unasali mtu usiku wa manane unaendea nyuma makaburini. Unasali unaendea nini makaburini wewe usiku wa manane uchi? Unaendea nini njia panda na asubuhi unaenda kusali? Njia panda unaendea nini? Si unasali? Sasa leo bwana mwingine wa nini? Kama unasali ndio unasali Mungu wa mbinguni. Sasa bwana mwingine huyo wa pembeni wa njia panda wa nini? Wa makaburini huyo. Wa nini huyo? Wa kuoga mabafuni unaangalia pande zote. Unaangalia kunaongea ongea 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 ongea. Unaongea ongea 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 ongea. Unaongea ongea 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 ongea. Unaongea ongea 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 ongea. Asubuhi kanisani. Umesali ibada hiyo. Mnaenda kusali Tanzania. Mnaenda kusali. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Mnaenda kuabudu wa Tanzania na dunia yote kwa ujumla. Mungu sasa ameshaingia duniani, tumeshamkaribisha tayari katika roho, tumemkaribisha duniani, tumemfanyia sherehe, tumemkaribisha kwenye familia yake, aje aihudumie familia yake ambayo ni dunia. Tumeshamkaribisha kwa hii sherehe, tumemkaribisha duniani, tayari imefanyika karamu takatifu ya kumkaribisha Mungu duniani. Ng'ombe 7, kondoo 7, mbuzi 7, njiwa 7, kuku 7. Nakaa kwa kidogo. Tumemkaribisha aje sasa aabudiwe, aje sasa atupe mahitaji yetu wanadamu, watoto wake, atutoe kwa baba wa kambo ambaye ni shetani, ili turudi kwake Mungu aliye hai. Atukuzwe mfalme Zumaridi kupitia sadaka ambayo imetoka. Sasa ndio anakwenda kuabudiwa, anakwenda kutukuzwa, anakwenda kuinamiwa katikati ya uso wa dunia. Tumeshavuruga maagano. Freemason mko wapi? Mko wapi Freemason? Mko wapi? Hebu angalieni kwenye kona zenu kama mna hazina sasa.
Unaona hivyo? Haina kazi. Illuminati kazi haina. Piga makafara yote maliza. Piga magari ya Freemason yote maliza. Piga uchawi yote maliza. Piga. Salama. Aliwe mfalme Zumaridi. Ama cha Freemason imebaki jina. Freemason neno kaliwe. Wejipeko kaliwe Freemason. Nenda. Ukaliwe kekundu. Utatoa kafara hamna utakachokiona. Hamna tajiri, hamna nini. Freemason tumeimaliza. Illuminati imeisha. Naongea ingekuwepo Freemason kama mngeona. Mngeona. Lakini mngeona hivyo Freemason.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.